السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخ.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa amsaitum?
الحمد لله، أشكر الله. وكيف أنتم هناك؟
Naam. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rahmati almuhdati habibina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi tayyibin الطاهرين المطهرين وصحابته الكرام المخلصين المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Kila sifa kamilifu ni zake Allah, Bwana mlezi mwendesha maisha ya viumbe vyote, alalamina, ikiwa ni jamu alam au jamu awalim, potelea mbali. Hizi ni falsafa tu za hivi na vile, lakini kila ulimwengu mdogo, mkubwa, mpana, mfinyu, yeye ndo kaumba, yeye ndo anauendesha, yeye ndiye mwenye kuhimidiwa. Kila sifa zote kamilifu takatifu ni zake Allah. Allah. Na rehema na amani zimwendee yule ambaye anaitwa rahma iliyoletwa kwetu sisi viumbe kwa jumla, rahma lilalamin, rehma kwa ulimwengu wote, viumbe vyote, habibi na mpenzi wetu Muhammadin na familia yake takatifu iliyotakaswa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sio utakatifu kama wa Roma kule, watu wa Roman Katoliki na wengine sijui wa Protestanti nini, utakatifu ni wao wenyewe wameunda, wanajipa wenyewe utakatifu, wanapeana utakatifu. Wewe leo uko mtakatifu, wewe dada, kesho utakuwa mtakatifu. Mimi mtakatifu, tena mtakatifu wa kwanza. Na wewe Karoli utakuwa Karoli wa kwanza, na yule Johni utakuwa Johni wa pili. Lakini hawa waliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, au billahi minash shaitani rajim, innama yuridu Allahu liyutahhirakum, innama yuridu Allahu, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayti, Surat al-Hujurat, surati ile nani, Al-Ahzab. Allah anawaambia kabisa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakeze, tulieni katika majumba yenu, wale waliosingiziwa zinaa tumekwisha kuwatahirisha, hawakuzini. Wale ambao watatuhumiwa haya na yale, tuhuma zote hazitokuwepo. Allah, ninakutahirisheni, wayutahirakum tathira, na Allah anataka kukutahirisheni, kukusafisheni. Tahara, usafi wa moyo. Tahara, usafi wa fikra mbaya, fikra mbaya haipiti. Tahara, usafi wa viwiliwili, mwili. Ndio maana kila mara nikisema mimi nakumbuka maneno matakatifu ya Allah jalla jalalu kwa hawa wacha Mungu, wake za Mtume sallama, watoto na wajukuu waliojitahidi kabisa wote kufa Waislamu wazuri. Almutahhirina walmutahharat, almutahharina walmutahharat, wote wametakaswa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ushahidi wa aya hii. Hakika Allah baada ya mlolongo wa makatazo mengi, maamrisho mengi huku nyuma, akamwambia nama yuridu Allahu, Allah anataka nini? Liyudhhiba, aondoe, ankum, nyinyi, kuondolea nyinyi ahlul baiti, wayutahhirakum tathiran, na akutaharisheni. Baada ya tahara ya Allah hakuna tena najisi wala uchafu wala dhambi ambazo ni zile dhambi za kabair, haziwezi kuondoka mpaka kwa adhabu. Utangulizi mkale wa ashabihi, na masahaba wake. Masahaba wake pia tunawatakia sisi radhi. Allahumma ardi anhum, ardi anhum, radiyallahu anhum. Hii ni dua ya kila Muislamu. Hebu fikirieni toka wameanza kupata hizi dua za Waislamu leo, toka wakati ule mpaka leo, mpaka siku ya Kiyama. Radiyallahu anhum wanamume, radiyallahu anhunna wanawake. Hivi kweli thawabu wana mahala pa kuzitia wao masahaba? Allahu akbar. Na wale wacha Mungu waliokuja baada yao, maulama, watu wengi sana wamefanya kazi mpaka Uislamu leo kufika hapa na utaendelea na sisi na wengine mpaka siku ya Kiyama. Wote wanaotajwa, angalieni mfano kidogo. Hiki kitabu tunachokisoma kimeandikwa na Bwana Muhyiddin Nawawi. Angalieni, si sahaba wala si katika wale wanafunzi wa masahaba wala, lakini kila tukisoma kitabu hiki naye anapata thawabu. Kila tukisoma juhudi zake alizozifanya, juhudi alizoziacha. Kijana mpaka hakuwahi kuoa huyu, kwa kuwa aliona nikioa nitashindwa kuandika na kuchakachua aya na hadithi na kufuatilia mambo ya ulama ili niache urithi mzito wa ilmu. Sisi tunakimbizana kuacha urithi wa majumba, wa magari, wa mashamba, vitu ambavyo hata hatujui watoto watavitumia vipi. Kwa hiyo jamaa mmoja akatunga neno akasema walitenda matendo ya kuwainua wakainuka. Walitenda matendo kuanzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake na karne ya kufata na karne ya kufata mpaka leo. Kama kuna mtu atatenda matendo yakabaki, talabul ula, talabul ulya, walipanda ngazi za kuenda katika utukufu na wakaufikia utukufu. Lakini wale mahamajia ni watu wapuuzi, wanaleta fitna tu katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wa hovyo, uharibifu tu hawanao, wako na kitu kinaitwa darakatin. Hawa watukufu ni darajatin, darajati. Unaona unavyopanda wewe ngazi za ndani au ha? Unapanda, unapanda, unapanda. Leo kuna lifti, unaweza ukaenda ghorofa ya 30, 50, unapanda. Na hawa waliacha kazi na sisi tunafidika nayo, tunafurahishwa nayo. Allah aliwaridhia akawainua duniani na akhera, na sisi tujitahidi tuwafuate, tuwaigize hawa, ikiwa tunataka tuache utajo mwema.
Hapa ardhini. Fundisha japo mtu mmoja atakuwa na kuombea dua, mwalimu wangu fulani, dada fulani, kaka fulani, Allah mrehemu kule aliko, alinifundisha na mimi japo aya moja fundisha. Salatan wa salaman alayhi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-mutahharin wa sahabatihi al-kiram al-mujahidin al-mukhlisin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Mlango wetu wa leo, mlango wa 28, yani bustani mpya. Huenda tukapata matunda mapya, na tukipata yale yale basi ni yale yameiva vizuri. Babu, mlango tunaufungua huu, tukimwomba Allah Jalla Jalalu atukaribishe katika baraza la wacha Mungu la waulama, na tukaribishe kwenye kikao na baraza Kauthari pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuseme amin. Amin, tuseme amin. Babu satri aurati almuslimina wanahyi an ishaatiha lighairi daruratin. Huu mlango utatusaidia tukiufahamu kwa namna ya kuishi na wahuni, kwa sababu kuna wakati wahuni wanatembeza uhuni mpaka wanavuruga jamii, wanavuruga familia za watu. Na mlango ambao unatulazimisha kuwasitiri watu, kuwafichia aibu zao watu. Wanani hao? Waislamu. Wanahi, na unatukataza an ishaatiha, na kusambaza aibu. Mtu akikupa siri zake mbaya mbaya, baki nazo mwenyewe, uwe kama sanduku liko wazi. Pesa ikiingia ndani hakuna kufuli, imesukwa vizuri kwa umeme na funguo ziko baharini huko zimetupwa. Wewe si mtu wa kusema, usizisambazi aibu za Muislamu mwenzako. Lakini sasa kuna wakati tunakuwa na Waislamu wahuni bighairi dharura, kinyume cha dharura cha watu wahuni. Ukimficha mtu muhuni, watu wahuni watapeli Waislamu wenye roho nzuri, wenye kutaka msaada. Leta hela, mimi nitakupandishia mke na mume na mke na watoto na nini. Kumbe tapeli mkubwa hana cha kupandisha mtu. Nipe pesa nitakununulia gari, nyumba, sijui nini, kila kitu. Huyu akiwa ni tapeli, huyu hafichwi. Kama vile kule tulizungumza kule kwenye Surat Al-Hujurat, Allah anasema billahi rajim, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in ay bi khabarin fatabayyanu, wekini wazi. Yeyote mtu muovu, hata kama haujui anataka kusema nini, lakini akianza kuambia habari, kuwa mwangalifu, hebu msikilize, lakini usikubali neno lake liwe lizuri liwe la nini, lazima ulifanyie kazi. Na hapa vile vile wakiwa watu wanajulikana katika jamii ni watu waovu, hawafichiwi tena au hawasitiriki, kwa sababu hawajisitiri wenyewe. Kwa hiyo watasitirwa vipi? Kuna watu maskini wa Mungu hawajui kwamba wale ni watapeli, wana lugha tamu. Wewe wakisema alsinatuhum kal asali, ndimi zao tamu sana, na kupiga shuti tu, anakwambia niazime tu pesa na kwenda mara moja, nikirudi na kurudishia. Au fulani kanituma hapa, ameshasikia kama wewe umemwekea maana fulani, anakuja na kudanganya. Hiyo ni dharura. Huyu mtu ni dharura kumdhihirisha, kumbainisha. Tufahamu hivyo, tufahamu, tusichangi mada. Sawa? Tumefahamu kwanza maudhui yetu, mada yetu.
Niambieni tumeelewa namna gani tutaingia katika aya na hadithi. Sasa kama tujafahamu mlango tutaingiaje ndani? Hata tukiingia tutajua twende kulia twende kushoto. Bado sijaelewa. Naam, haya sasa. Hebu mpe maiki. Afungue, fungua maiki ueleze vipi haukuelewa utangulizi huu. Naam. Dada, ongea, fungua maiki yako. Au Ustadh Kudra msaidie. Kama hukuelewa mwanzo hutoelewa mwisho. Tangu mwanzo. Tangu mwanzo manake babu satri aurati. Mlango, yani mafundisho yanayofuata sasa hivi yanatufundisha namna gani aya zipo hapa na hadithi, vipi tutasitiri. Satri ni kustiri, sawa? Aurati ni jamu ya aura, ni mfano wa uchi, yani siri za mtu ukimfichua ukamtangaza aibu zake ni kama umemvua nguo mbele ya ulimwengu wote. Ndio maana ya aurati kwa jina, kwa neno la moja kwa moja kwenye aura. Lakini aurati hapa ni aibu pia, kwa maana nyingine, aibu za wanani? Almuslimina, za Waislamu, sawa. Na la kufata, naam, tunaelewa an wanahyi an ishaatiha, na inakatazwa na makatazo uharamu wa kusambaza aibu za ndugu yako Muislamu, mwanamume au mwanamke, hata mme na mke, watoto, wa ndugu, warafiki wote. Lighairi hapa dharura, yani dharura ndiyo inaweza ikakupa ruhusa ya kumtangaza huyo mtu. Dharura ipi? Nimezungumza nikatoa mfano, kila jamii haikosi watu waongo, wajanja, wala mali za watu kiharamu. Hawa watu wakija katika jamii mkawajua, msiwafichi, wawekeni wazi, kwa sababu kuna watu wengine hawawajui, waweza kudanganyika na kudanganywa nao na kuporwa mali zao na haki zao. Sawa. Qala Allahu Ta'ala, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala mtukufu. Aya hii inahusu kisa cha Bibi Aisha na wanafiki waliomtangazia zina. Allah ndio alizuia wahi mwezi mzima bila kushuka. Mtume sasa anahangaika, masahaba wanahangaika, Bibi Aisha analia usiku na mchana, mpaka ikabidi aende kwanza kwao atulie huko. Allah siku moja ataleta tu faraja. Na kweli baada ya kuwa wanafiki wote wamesema na wengine wasiokuwa wanafiki wakagusagusa wakafanya makosa katika kugusagusa vitu kama hivyo, basi hapa ndipo aya ikashuka, wabillahi minash shaitani rajim, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Aya hii inapatikana katika surati Nuri 19, sura ya Nur ya mwanga, mwangaza, mashallah, iliangazia Madina wakati kulikuwa kiza kikubwa cha fitna. Aya namba 19 anasema hakika wale wanaopenda, yuhibuna, manake fi'lu mudhari' ni ya kuanza sasa hivi, na hiyo nayo inafidisha istimrari alhali ila almustaqbali, kuanzia sasa hivi mpaka kesho, mpaka miaka ijayo. Kuna watu wamejitengeneza kama watu wa fitna, wanapenda fitna. Chunguzeni.
Hapa tuko kwenye darsa, hapa sio mawaidha, hapa darsa. Andikeni kama una kalamu na daftari pembeni ya haya yako katika Kiswahili chako huko au Kiingereza au Kifaransa au nini. Innal ladhina, hakika Allah anasema, sio dhana hapa, ni uhakika kwamba alladhina, wale ambao yuhibbuna, wanapenda, antashia alfahishatu, kwamba uchafu, aibu zisambae, ishaa yashiu shaa amran, ashaa amran, maanake ni mpenda kutambaza huku vikao vyote yupo kila mahala, yeye ni mzee wa habari, mama wa habari, na mna habari, nikupeni habari na nini. Hawa watu huwa wanasema maneno mengi ya uongo, na hata akiwa wanasema neno moja mbili ya ukweli. Kwa hiyo antashia alfahishatu, wanapenda ubaya. Na fahisha hapa kwa lugha inayojulikana kwanza ni zinaa, lakini alfahisha kwa maana pana ni kila uchafu, kwa kuwa zinaa ni uchafu. Mwanamume na mwanamke kiharamu, hata manii ya kizaa mtoto, mtoto harithi kwa baba. Yani si unajua mambo ni makubwa sana, tena anakuwa ni aibu vitu kama hivyo. Aliyekamatwa amezi aibu, aliyekamatwa na aibu, hivyo inakuwa ni fahisha, uchafu. Tena aya kule nasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila, msikurubi zina kwa sababu zina ni uchafu na njia mbaya, tabia mbaya, barabara mbaya, mwenendo mbaya. Kwa hiyo hapa kuna watu wanapenda Waislamu wasikai kimya, wasikai, washughulikie maendeleo, wasishughulikie kheri. Watu wa namna hii wa kuvuruga wapo toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabla na baada na leo mpaka yaum alqiyama. Sio ni maajabu, si tupambane tu kama tutakuwa ni kundi la kheri, tubanane na kheri, tusimfungulii muovu kutusambazia uovu. Basi hawa Allah anasemaje? Lahum adhabun alimun, watapata adhabu chungu kali, fi dunya, hapa ulimwenguni, wal akhira, na mwisho wa maisha ya vitu vyote vya hapa duniani. Kwa hiyo adunia, ukisikia dunia ni kwamba ulimwengu huu ni duni. Waswahili wazuri wanasema hivyo, duni, kitu hakina thamani, hakina heshima, hakina maana. Sasa ndio ajabu sasa, watu wana imani, wana aya na hadithi, kisha hawataki kushughulikia ulimwengu wa akhera. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Ndio hii dunia inaitwa ula pia, mwanzoni wa maisha yangu, maisha yetu, na akhira ndio mwisho wa maisha ya dunia. Kwa hiyo lahum adhabun alimun. Watu gani? Wale wanaopenda. Hapa hakutaja makafiri, hapa Allah hakutaja wanafiki, lakini yeyote yule atakayevaa vazi la kusambaza, hata iwe ni ukweli, unachonganisha watu, unasambua umma, stiri, ikiwa ni uongo, basi ni matatizo. Kwa hiyo innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu, hasa hasa hata kama watu wote hakuna ambao wanapenda maovu katika jamii zao, hata kama ni makafiri, watu wote wanapiga vita uongo, ubaya, uchonganishi. Lakini pia yakifanywa katika jamii ya walioamini, wanatafuta amani za nyoyo zao, amani za akili zao, amani za viwiliwili, amani za familia zao, amani za ndugu na marafiki na jirani, amani ya ulimwengu mzima. Hawa watu watapata adhabu kali duniani na akhera.
Sababu unajua duniani akikamatwa mtu muongo anapigwa fimbo ngapi? Kama ni hukumu ya kina Umar bin Khattab radhiallahu anhu, wale makhalifa, uongo, muongo akikamatwa na uongo. Niandikieni hapa jamani, tuone kama tunayo ilmu ya kuogopa uzushi, kuzuazua na kuchonganisha watu. Naam, fimbo ngapi? Hadithi ya 240. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يستر عبد عبدا في الدنيا إلا ستره الله يوم القيامة. رواه مسلم. Abu Huraira mnamfahamu radhiallahu anhu, anatajwa kwa wema, amesilimu miaka mitatu tu kabla Mtume sallallahu alayhi wasallam kufa, lakini nyoyo zikiwa zimetakasika, viwiliwili vimewekwa ibada hapo nani, kutafuta ilmu na kutafuta kheri. Wallahi anatajwa sana kuliko maswahaba waliosilimu Maka kule. Wengi hawakujaliwa kujulikana kama yeye, na yeye amejaliwa sana kwa sababu kamng'ang'ania Mtume sallallahu alaihi wasallam kutwa yote mpaka sasa Mtume sasa anakwenda kulala, ndio Abu Huraira naye anakwenda kutafuta kule kulala. Basi tunasikia haya jamani, kila mara tusiwe wavivu wa kusoma na kusomesha. Ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira anatuambia kutoka kwa Mtume Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumswalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala, akasemaje Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisemaje? La yasturu abdun abdan fi dunya, mja yeyote atakayemsitiri mja mwenzake. Mja hapa hata ni kafiri, akiwa si kafiri muovu wa kukufanyia maovu na matendo, pia naye mstiri. Si unasikia hapa ni abdi bana, abdi mja, mja wa Allah, naye hii ni haki yake katika zile haki ambazo hazikutajwa kule katika hadithi jana, lakini umeona hapa atakayemsitiri mja, atakayemstiri mja mwenzake, sawa. Alafu Uislamu umeingia kwa panga, Uislamu umekuja kwetu, Waarabu wamekuja kutupora, Waarabu wamekuja kutufanyia watumwa, na Uislamu la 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 la. Tabia za Mwarabu zilizokuwa mbaya mwachie Mwarabu, lakini Mwarabu akikupatia dini, Muhindi akakupatia dini ya Qur'an na Sunna, Mwafrika akikupatia dini, Mzungu akikupatia dini ya Qur'an na Sunna sahihi, chukua, achana na mambo yake. Sijui mzungu alitupeleka Marekani akatuuza nini, achana nayo hayo. Wewe ni abdun Abdullahi na yeye ni abdun Abdullahi, basi hiyo ndio inaitwa katika Faransa denominateur commun, yani kitu kinachotukutanisha. Ubudia, ubudia, ubudiyatullahi jalla jalaluhu fi dunya, hapa hapa kwanza katika ulimwengu duni usiokuwa na maana, sisi tunaufurahia, tunapigania, tunautafuta usiku na mchana, tunachoka, tunashindwa wengine ibada, tunashindwa wengine kwa sababu ya dunia. Basi huyu akimsitiri huyu, basi Mtume sallallahu alayhi anatia uhakika kwamba hatomsitiri mwenzake, ila naye atasitiriwa na Allah. Satarahu Allahu yawm alqiyama, Allah atamsitiri siku ya kisimamo cha hisabu. Rawahu Muslimu, hadithi imepokelewa na Imam Muslim. Naam, hadithi nyingine ya 241. Elimu inaongezeka, kina mama, kina baba, kina dada, kina kaka hapa. Tuwe makini, tuwe watangazaji, tusiwi tu unajua kutangaza dawa ndio maana ya dawa. Dawa ni kutangaza dini. Wape watu dawa, lakini kwanza wewe umekunywa mwenyewe, kwa sababu Bila hivyo utalaumiwa. Kuna watu wengi sana maustazi hawana uchamungu, mashehe, maimamu, matu na hawana uchamungu, lakini wakitoa mawaidha, wengine shirki zimegeuka halali, wengine bida zimegeuka halali, wengine unajua zina nini, utapeli na nini, vitu kama hivyo vimekuwa halali kwao. Hatari. Wa anhu tena Abu Hurairah radhiallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul kullu ummati. Sikilizeni rehma imo katika hadithi hii, Allah raha sana. Kullu ummati muafa, rehma kubwa sana, illa almujaharin au almujahirin. Wa inna min almujaharati an ya'mala ar-rajulu bil-layli 'amalan thumma yusbihu wa qad satarahu Allahu alayhi fayaqulu ya fulan amiltu al-barihata kadha wa kadha wa qad bata yasturuhu rabbuhu wa yusbihu yakshifu satra Allahi anhu. Muttafaqun alayhi. Watu wengi wako hivi, kuna watu wengi wanajisifia maovu. Allah tunusuru, Allah samehe ya Rabbil alamin, tusamehe. Na hasa hasa vijana, sababu ujana ni mtihani mkubwa, eh? Atakayeuvuka ujana kwa kheri, kwa kujitahidi kuwa mcha Mungu, kavuka kimbunga kikubwa sana. Kama vile mtu mnaonaga kule kwenye kimbunga kinang'oa miti, kimbunga kinarusha mabati, bahari zinafanyiwa hijra zinahamishwa, tsunami, yani hakuna kinachobaki. Halafu wewe unaingia katika ile hewa, unapambana nao, unaingia mle ndani ambapo huwezi, lakini unakwenda unasukumana na ule upepo na kila kitu. Ndio ujana. La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Wewe wakati mwingine ni watazamaga vijana, ya Rabbi, ndio hivyo tena, ya Rabbi, wacha tutumbuke, wacha tupasuke, wala kwa nini? Nguvu kwanza za mwili zipo, nguvu zipo, zipo kweli. Mlishamuona mzee anaenda kuiba aruke ukuta? Hawezi kuruka ukuta, hawezi kuruka ukuta kwa sababu hawezi, kisha ishiwa, hana nguvu tena huyo, ana mkongojo mguu wa tatu, ana mataratara macho manne sasa. Kijana, ujana. Sikilizeni vijana, kina kaka na dada. Kullu ummati muafa, anasema Sadiqul Aminu Sadiqul Masduqi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, umma wangu wote, umma wangu kwa jumla, kullu lilistigraq lilumum, kullu bid'atin dalala, hakuna ujanja mwingine. Bid'a haiwezi kuwa sunna, haiwezekani. Na hapa kila umma wangu wote muafa, umehurumiwa na nani? Na Allah jalla jalaluhu, umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hapa hatuzungumzi ummatu ad-da'wa, wale makafiri, wale washirikina, hapana. Hapa tunazungumza ummatul imani, wale hawatohurumiwa, hawatorehemewa kabla ya kusilimu, hadi wasilimu ndipo wataingia katika Uwanja wa rahma za Allah jalla jalalu na huruma. Akasema Mtume sallama, ila watu gani wataonyimwa huu msamaha na hii huruma? Almujahirina, wale ambao watadhihirisha, watafanya mambo yote yao ya siri kuwa wazi bayana, wayazungumzie kwenye vikao au wazungumzie jamaa au watangaze kwenye maredio na vyombo vya habari siri siri. Wa inna min almujaharati, anaifasiri sasa hii hali ya watu wasiojisitiri wanajiumbua, akasema ni mfano. Almujahara ni nini? Ni mfano an ya'mala ar-rajulu bil-layli amala, usiku hasa hasa, hata wakati mwingine mchana kuna majumba ya zina siku hizi hatari sana. Nchi za kwetu zinasingizia tukiharamisha mambo ya kaumi Luti, watu wa Luti, tabia za watu wa Luti wale, tukiharamisha tutakosa msaada kutoka European Union Community, tutakosa mshahara Marekani. Wanahalalisha haramu zote, yani Masihi Dajjal kabisa anakaribia kuchomoka, yani hakuna msaada wote tunapata Waislamu kwamba hapa ni haramu. Kuna makafiri wengine fulani waliharamisha wakasema, sisi bwana tunashikamana na Biblia, hakuna mambo ya LGBT na nini, mambo ya wanamume kwa wanamume, si wanawake kwa wanawake. Sasa kuna majumba siku hizi, kuna bendera, kuna nini, kuna sheria. Sasa inakuwa ni mtihani. Wa inna min almujaharati an ya'mala ar-rajulu billaili amalan, mtu kasitirika sawa ni usiku hasa hasa, sababu usiku wenyewe ni satara, sitara ile kiza tu. Waja'alna al-laila libasa, tumeujalia usiku kama nguo. Yani hata mtu akiwa hana suruali na shati barabarani, au mwanamke hakuvaa nguo yuko, lakini kwa kuwa hakuna taa barabarani, hakuna mbamwezi, hakuna nini, kile kiza tu ni nguo tayari. Mnapishana na watu kama hawana tochi na nini, hautojua, hawataonana, hawataelewana, wala hawataonana. Kwa hiyo usiku hasa ndicho kiumbe kilichoumbwa na Allah kusitiri watu watenda maovu sana. Sasa watu wanatenda maovu usiku, kisha mchana, thumma yusbihu, kisha wanaamka, waqad satarahu Allahu alayhi, na ameshastiriwa na Allah usiku, kafunikwa na Allah, kahifadhiwa na Allah, hakutuma watu pale kwenda kuwaumbua, kwa sababu kuna wakati wanaweza wakaanza maovu yao pale pale, kunatokea watu wanawakamata, hawa wameumbuka, hawa wameaibika. Kwa hiyo maadam Allah hakuwatumia watu kwenda kuwaumbua, kawasitiri. Ndio maana ya hapa, msidhani kwamba Allah anawafunika nini. Hapana. Kisha umba mazingira ya kuwasitiri watu, unafunga mlango na madirisha na kila kitu, pazia, watu wa nje wasione fulani ameingia kwa fulani au nini. Hivi ndivyo sasa Allah, waqad satarahu Allahu alayhi, Allah amekwisha kumsitiri. Kisha naenda kwenye magenge sasa ya kahawa na chai na nini, makahawa ya kusukana kule na nini, anaanza kuzungumza, ya fulani, ewe jamaa, fulani, amiltu albarihata, jana. Albariha ni jana, amsi ni jana, na yote utakuta katika Qur'ani bariha na amsi, na katika Kiswahili cha kawaida ni jana. Jana usiku nimefanya kadha wa kadha. Sasa anaongea mambo ambayo wale hawayajui. Wengine walikuwa wanamheshimu na kumbe huyu mpuuzi bwana, mtu wa ovyo, mtu asiyejiheshimu na nini, asiyejistahi, hana haya. Najua haya ni moja katika imani, yani kama kuna kitu kinampendezesha Muislamu mwanamume na mwanamke, kwanza ni haya, aibu.
Haya na aibu vimeanza kupotea. Wenye haya leo ni wangapi ulimwenguni jamani? Hata Waislamu wanamume kwa wanawake. Nani anachunga haya zake alizojaliwa na Allah na aibu? Sitaki kusema hivi, sitaki kufanya hivi, nitafahamika vibaya, nitaonekana vibaya, nitaeleweka vibaya. Basi kisha jiumbua, waqad bata yasturuhu rabbuhu, na Allah alimsitiri Mola wake jana usiku. Wayusbihu yakshifu sitra Allahi, kisha anajivua sitra ya Allah au sitara ya Allah au pazia ya Allah aliyokuwa amemvika. Kwa hiyo hawa hawatoingia katika wale watakaohurumiwa. Namhurumia vipi mtu ambaye hafai bana? Hajipi heshima yeye. Allah anasema walaqad karramna bani adama, tulikwisha kuwakirimu wanadamu. Licha ya sasa Waislamu, antum, nyinyi Waislamu ni khairu umma, nyinyi umma bora. Utakuwa umma bora, tutakuwa umma bora na sisi maneno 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 mengi bana. Hatuna haya, hatuna aibu. Sisi Waislamu ni watu wa kutolewa mfano. Utaka aibu, nendo utaona Waislamu. Ndio maana kina mama wanalazimishwa ushungi, himaru, hijabu ili wawe na haya. Wanadhani ukiwa na haya wahuni watakugusa. Kina dada mnajua sana hivyo. Hakuna muhuni anamsogelea mwanamke aliye na jicho na msimamo na mwendo na hijabu zake na nini. Hakuna, wanaogopa. Kwanza wanakupisha kabisa wale wahuni watu wanakukimbia. Sasa unaenda na malaika wako mbele yako, malaika wako nyuma yako, malaika wako kulia na kushoto. Wewe unakuwa mama unatisha. Ndio maana inakatazwa fala takhda'na bilqawli. Haramu kwa mwanamke wa Kiislamu kulainisha lainisha sauti mbele ya watu wasiokuwa maharamu wake. Hata kama sauti zenu ni laini nyembamba, zikomazeni. Fala takhda'na bilqawl, enyi wake za Mtume, msilainishi sauti zenu mnapoongea na maswahaba au wale wasiokuwa maharimu wenu. Kwa nini ya Rab? Fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun. Sauti ni kivutio wewe. Usidhani sauti zimeumbwa tofauti kwa uzuri na wengine hazivutii, lakini kuna sauti unaweza ukamtoa nyoka pangoni kwa kumbembeleza. Kwa nini? Unajua tena. Sasa hapa ndipo palipokuwa na uzito wa mwanamke wa Kiislamu, sio kulainika lainika, kuvaa ovyo ovyo, tembea, sio kwenda na ringa ringa barabarani. Wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, hayo ni mambo ya kuvutia ya wanawake wa kijahilia wa kijinga walikuwa wanawafanyia wanamume zamani kabla ya Uislamu. Sasa nyinyi tembeeni, pana kupiga kwato chini kama vile farasi au nini. Tembeeni kwa heshima na adabu na taadhima, mnamheshimu mama yenu ardhi na mnaheshimu pia aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke akiongoka umma unaongoka bwana, na mwanamke akiharibika ni balaa, umma unaharibika. Allahu akbar. Kina mama, kina baba, kina mama hasa na dada, nimeshakwambieni nyinyi ni viumbe bora bana, ni viumbe vikubwa sana, msijidharau nyinyi. Sisi wanawake, ulivyo mwanamke ndivyo Allah alitaka. Nadhani watoto wangekuwa na mume tungepatikana, au watoto wangekuwa wanawake tungepatikana. Kwa hiyo tunakwenda kwenye hadithi nyingine. Hiyo hadithi mnaona muttafaqun alayhi, asileti mtu ujanja hapa akasema unajua ile hadithi bwana ilikuwa na walakin. Hakuna walakin, hadithi sahihi 100%. Naam. Hadithi ya 242 inasemaje? Wa anhu, tena anaendelea kutuambia Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala idha zanat al-amatu fatabayyana zinaha falyajlidha al-hadda wala yutharrib alayha thumma in zanat athaniyata falyajlidha al-hadda wala yutharrib alayha thumma in zanat athalithata falyabi'ha walau bihablin min sha'r. Muttafaqun alayhi. Hapa ni hadithi inamuhusu Sayyid, bwana ambaye yuko na kijakazi wake, kijakazi anasema Mtume sallama, kijakazi wa mtu, vijakazi wanapatikana hadi leo, inawezekana kwa sababu japokuwa sijui kuna women right au human right, human na nini ha? Lakini kuna nchi kama Mauritania nasikia huko bado utumwa unaendelea, sijui United Nations iko wapi? Lakini Uislamu ulitia urahisi wa aina zote kuwaacha hawa watu huru. Watu wameumbwa huru bana, watu wamezaliwa ili waishi vizuri kwa heshima na adabu na taadhima bana. Sasa kwa yule ambaye pengine alinunua binti, anaitwa milkul yamini, yani mkono wako wa kuume ndio unamiliki huyu binti. Ni kama vile mnasikia mtu anaweza kuwa amenunua motokari, amenunua nyumba, ananunua nguo, yani mwanadamu amedhalilishwa kiwango cha kwamba amepoteza thamani yake. Ndio maana Uislamu ulipiga vita kila dhambi kubwa zote. Kafara ya kwanza itqu raqaba, kwanza kumwacha mtu huru, ndio mengine yatafuata. Tahriru, kumwacha mtu huru. Huu ndio Uislamu. Lakini sasa Uislamu nao ulikuja unakuta watu wako katika hizo tabia. Kuna majambazi walikuwa wanaitwa kutai turuq. Wale kutai turuq ni kama vile kuna watu walikuwa wanasimama katika njia mbalimbali, wanajua hii njia inapita sana wafanya biashara. Sasa sisi tutawadaka, tutawapora mali zao na kadhalika. Wakishamaliza hivyo, wanawachukua wanamume na wanawake, wanawapeleka sokoni kuwauza. Wakishawauza wanakuwa wale watu ni watumwa, ni kama vyombo vya wale wale wanunua. Ndio hivyo maana ya utumwa. Au kwa maana nyingine, utumwa unapatikana katika hali mzazi kakosa uwezo wa kulisha watoto, sasa wanawapeleka kwa mabosi. Bosi, wazazi sisi tumeshindwa kuwalea watoto, tunakupeni watoto zetu muwalee kama wafanyakazi wenu, watumwa wenu. Hiyo ipo. Au ya tatu, kumetokea vita baina ya pande mbili, mnasikia mateka, watu wamepigana wakatekana nyara, hawa wakateka 20, wale wakateka 100. Sasa ikiwa hakukuwa mtindo wa kubadilishana mateka, wale wakiwabaki kule wanakuwa watumwa wa wale, na hawa wakibaki hapa kama hawakukombolewa na kuuzikana ili ndugu zao wanunue wawarudishe katika uhuru, na hawa wanaendelea kuwa mateka, watumwa. Hizo ndizo sampuli tatu ambazo mimi nazijua. Kama kuna nyingine hapa mnaweza mkatusaidia, au nimesahau au nimejinjikiwa kwa Kiswahili kizito kidogo. Bas, kwa hiyo hapa idha zanat al-amatu, binti au mwanamke akiwa ni kijakazi wa watu, fatabayana zinaha, zina yake ikabainika. Mtasema shekhe, itabainika vipi ustazi? Ni kwamba wakati mwingine mimba inabainisha, wewe mbona una mimba? Umepataje mimba na wewe hukuolewa? Hiyo ni moja katika dalili. Au ye mwenyewe atangaze, au yule jamaa lezini naye aseme huko wamdake. Yani kuna njia nyingi sio kumtuhumu tu kwa dhana dhana. Sasa kwanza afanyiweje? Faliyajlidha, amchape mijaladi. Mijaladi ya mtu kama huyu sio mwanamke huru. Mwanamke huru anapigwa ni ngapi? Huyu anapigwa 50. Bas alhadda, falyajlidha alhadda, manake anampiga sawa vile vile kisheria fimbo 50 kwa mipangilio na sifa na namna gani hizo fimbo zinafanywa ili kumtaharisha kisheria. Alhad ni kisheria. Wala yutharib alaiha, wala asimuaibishi, asimtangazi. Sawa. Thumma inzanati thaniyata, kisha kizini mara ya pili vile vile amjalidi kama sheria inavyoruhusu. Wala yutharib alaiha, tena ala amsitiri ala hata kama ni kijakazi Muislamu au asiyekuwa Muislamu. Hapo naona ni watu wote, man satara abdan. Sawa, tunakwenda vizuri. Naam. Thumma inzanati thalithata, akizini mara ya tatu, hata huyu mwanamke too much. Akizini mara ya tatu, basi Mtume sasa anasema faliyabiha, amuuze, ampeleke sokoni, amuuze kwa bei rahisi, walau bihablin min sha'r. Mmeshaona nywele hizi zinasukwa zinatoka kamba, ile kamba haina thamani. Basi ikiwa ni euro moja au paundi moja au sijui nini, muuze kwa rahisi, toa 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 toa, aende huko, aende kuzini kwingine. Mutafaqun alayhi. Ambaye hakufahamu waandike jamani, tusiendi tu wengine hapana, wamenyamazia. Sisi tunapenda tuwe open, wazi, ndio Uislamu. Manake wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa mashujaa bana, wanamuuliza maswali mpaka mengine yanatisha mbele ya wanamume, kwa sababu dini ndivyo, dini ni ilmu, na ilmu haipatikani ila kwa suali lizuri limezungumzwa, suali vizuri, suali lizuri kwa adabu mbele ya ustadhi na maalimu na mtume na manabii na nini na washekhe na kadhalika hivyo. Kwa hiyo hadithi ya 243 inasemaje? Wa anhu vile vile Abu Huraira leo katukusudia bwana, mashallah, mlango mzima. Allahu akbar. Qala utiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam birajulin qad shariba khamra qala idribuhu. Qala Abu Huraira faminna ad-daribu biyadihi wad-daribu bina'lihi wad-daribu bithawbihi falamma insarafa qala ba'du al-qawm akhzaka Allah qala la taqulu hakadha la tu'inu alayhi ash-shaytan. Rawahu al-Bukhari. Sikilizeni adabu, hata kama kafanya dhambi, lakini mwanadamu bwana ana haki zake kama mwanadamu. Uislamu mtamu sana wallahi, lazima Uislamu raha sana, hautopata kwingine haya. Abu Huraira anaendelea kutupokelea, anasemaje? Utiya nabii sallallahu alaihi wasallam, walimletea nabii sallallahu alaihi wasallam birajulin, mtu mmoja qad shariba khamra, ameshalewa, kanywa mtindi, kanywa pombe. Kuna wengine kule East Africa nasikia mtindi ni maziwa yale mazito. Basi mtindi ukienda Kongo, Rwanda, Burundi kule mtindi manake pombe ile ya kulevya kabisa, mtu akinywa analewa, anapoteza fahamu au busara. Kwa hiyo tutasameheana katika sisi huku tunasema mtindi, lakini ni pombe. Basi huyu jamaa amekunywa akadakwa anakunywa, wakamleta haraka sana mbele ya kiongozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nini huyo? Mbona mnamburura huyo? Akamwambia, wakamwambia ya Rasulullah, kanywa pombe huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa ni idribuhu, mpigeni. Walivyompiga yaonyesha aya ya kuwapiga fimbo 40 ilikuwa bado, fimbo 40. Aya hiyo naona ilikuwa bado kushuka. Sasa ingeshuka angeliwaambia mpigeni fimbo 40 kama sheria inavyotaka, lakini alipowapa ruhusa mpigeni, walimpiga wanavyotaka wao, kila mmoja. Abu Huraira akasemaje? Eti kuna mtu alimchapa kofi, wadharibu binalihi, mwingine akavua kiatu akamchapa.
Wadharibu bithaubi, mwingine akachukua nguo akamvugumiza nguo akampiga na nguo, basi mpaka jamaa akaenda zake. Falamma nsarafa, si wamempiga tu, watu washamaliza kumpiga, kwa hiyo akaenda. Qala ba'du alqaumi, baadhi ya wale walikuwa pale wakasema, hapana, huyo mlevi bwana, kama vile sisi tunaona yule bwana, wallahi mlevi malhuni yule, Allah mlani mlevi. Hapana kumlani ndugu yako, hapana kumlani. Akitenda dhambi muombee dua, kama hukuweza kumpa hukumu kama hivi. Wewe katika ulimwengu unatawaliwa na hukumu ya Kiislamu. Hivi sasa ni fimbo 80 kutokana na Umar radhiallahu anhu. Aliona 40 zina watu wanapigwa 40, lakini wapi bana, wanapenda pombe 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 pombe, kulewa, wanapenda kulewa. Ndio maana khamru maana yake ni kitu kinachofunga, kinafunika mlango ule wa busara mwanadamu. Sawa ni hizi drug, sijui bangi, sijui maji, sijui kila kitu. Kullu ma khamara al-aqla wa ghattahu, ndio maulama wetu wanatuambia definition ya khamr. Ndio maana unasikia khimar katika lugha ya Qur'ani ni mwanamke anapokuwa ameteremsha yani hijabu yake vizuri, khamarat nafsaha, khamarat nafsaha, amejiteremshia yote nguo, haionyeshi maumbile yake ya mbele wala ya nyuma wala ya kulia wala ya kushoto. Na khamru ni hivyo hivyo. Sasa hawa jamaa walipomaliza kumdunga dunga, kumpiga piga, kumkomoa na hivi, kuna wengine walichukizwa na kuona huyu bwana analewaje bana, eh? Basi wakamtukana, akhzaka Allah, akudhalilishe Allah. Alkhizyu ni udhalili. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Rasul aliposikia wanamtukana hivyo wanamwombea dua mbaya, akamwambia la taqulu hakadha, msisemi hivyo. Hii ni style ya da'wa number one. Ukisikia ukamuona ukamshika mtu katika madhambi, kwanza muombee dua, kwa sababu kaingia katika madhambi katika kushirikiana na sheitani. Nafsi yake chafu, fikra zake mbaya zimemsukuma kutenda dhambi, na sheitani pembeni anapambia pambia tu, unaona mambo safi, nenda kunywa nguruwe hiyo, nyama ya mzungu inafanana na mzungu eh? Ndio maana mzungu anapenda nguruwe sana eh? Basi kwamba madhambi yote usimlani nayo mtu, usimlani, kwa sababu kumlani unafanya dhambi. Sasa hivi ukiwa utafanya hivyo utakuwa umemsaidia ndugu yako, umemsaidia sheitani kupotezwa na ndugu yako. Ndio Mtume sasa alitafsiri hapa akasema, kwa nini nakatazeni kumlani, kumtukana, kumdhalilisha? La tuinu alaihi shaitana. Katika upokezi mwingine, la tuinu shaitana ala riwayati akhikum au ala akhikum au kama qala alayhi salatu wasalam, akasema msimsaidii sheitani kuendelea anamwangamiza, anampoteza ndugu yenu. Sasa shetani kazi yake ni kushawishi na kupambia. Kwa hiyo atakayesoma mashairi ya Abu Nuwasi, zamani tuko wadogo kulikuwa visa vingi vya Abu Nuwasi eh? Sekunde moja tu. Abu Nuwasi huyo, msisikii vitabu vinasema Abu Nuwasi alikuwa kweli mtu katika wakati ule wa mzee Haruna Rashid, alikuwa khalifa katika familia ya Bani al-Abbasi kule, unaona kule nini kule Iraq. Basi Abu Nuwasi alikuwa mlevi na hapigwi fimbo, akafikia kuisifu pombe katika mashairi yake. Ukiyasoma tena, huyu bwana vipi huyu tena anajua vizuri kama ni haramu. Ni msidhani mtu anatenda madhambi kwa kuwa hajui kwamba ni dhambi.
ni maasi, lakini nafsi yake, moyo wake umependa yale madhambi. Na wengine mkiona wamejikwepesha kabisa, wamekimbia, nafsi zao, nyoyo zao zinamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huenda na huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakataza wasimlani, baadaye alitubu, kwa sababu Abu Nuwasi naye kabla ya kufa akamwambia Mola wake, Rabbi in azumat dhunubi kathratan falaqad alimtu bi anna afwaka a'zamu wa in kana la yarjuka illa muhsinun fabiman yaludhu wa yastajiru al-athimu. Rabbi, ujana umenishia, nimelewa sana, nimekutendea makosa, nimetenda maovu mengi. Sasa nimkimbilie nani Rabbi mwingine kinyume na wewe? In adhumat dhunubi kathratan, japo maovu yangu madhambi yangu yatakuwa ni mengi, yamejaa mbingu na ardhi. Falaqad alimtu bi anna afwaka a'dhamu, nimekwisha gundua, nishatambua, nishajua kwamba msamaha wako, maghfira yako ni makubwa kuliko madhambi yangu, japo yatajaa mbingu na ardhi. Wa in kana la yarjuka illa muhsinun, na ikiwa watu wema wanakukimbilia wewe, unawapenda kwa kuwa wamekupenda, wametenda matendo mema, umewapenda ya Rabbi. Fabiman yaludhu sasa wayastajiru alathimu, watenda maovu watamkimbilia nani? Hadi mwisho wa mashairi yake ni marefu eh? Lakini utamu wa mashairi yake haya ni kwamba sisi tusisubiri mpaka tuzeeke, kwa sababu hatujui kama tutazeeka kama Abu Nuwasi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu tumemaliza wiki yetu vizuri, siku zetu tatu hizi zimejaa ilmu, nur, hikma, fahamu, msimamo, mabadiliko. Tusome vizuri, tuwafikishie wengine vizuri. Allah wabariki.
Naam, shukran. Kama kuna mtu yuko na swali inshallah.
Mkono wa iPhone nimeona kule iPhone Amida, labda ni Amida binti Saidi, sijui.
Karibisha. Naam, labda ni Rehma.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu, hebu ongeza sauti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amida. Umekuwa Amida leo? Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ah, sikuandika jina langu Rahma, nimeacha hivyo hivyo. Naam, shehe, ujambo?
Haya, kidogo kidogo, alhamdulillah, Allah ajalie kila la khair. Na nyinyi poleni huko,
Tupo salama alhamdulillah.
alhamdulillah.
Nimesikia unazungumzia kuhusu,
Ongeza sauti yako, sikupati. Mimi hapa nimeweka maximum kabisa.
unanisikia shekhe?
Uko mbali ya simu, uko wapi?
Unanisikia?
Haya, kidogo kidogo nakusikia.
Ni kwamba umesema inajuzu kumdhihirisha mtu muovu,
Naam.
mtu tapeli na watapeli watu. Je, ikiwa ni kijana anataka kuoa na unajua sifa yake ni mvuta bangi, je, unaweza kumwambia huyo binti asiolewi naye? Au binti ni mzinifu anataka kuolewa, je, inajuzu kumwambia huyo kijana simuowi ama ni kumstiria aibu?
Swali zuri. Unajua kuna mtu hayo madhambi ndiyo kawaida yake,
Naam.
inajulikana, sawa. Na kuna mtu amekwaa kidogo, siku hiyo ndio sijui imekuwaje, ibilisi na mwanadamu wanavyosema Waswahili, kakutana na jamaa zake wamemwangusha hivyo. Watu hawa wawili ni tofauti eh? Hawa ni wazinifu, walevi, matapeli, wanajulikana kama maisha yao yote miaka 10, 20, 30 ni hivyo katika jamii. Jamii zinajuana.
Na kuna wengine wanayo magonjwa mbalimbali ya kuambukiza, wengi wamekufa, kina mama wameua, wakina baba wameua, wanakubaliana na kwenda tu kuoa vibinti vidogo vibikra eti tufe wengi. Unajua, akijulikana mtu kama huyo ana maradhi makubwa na nini, lazima yule anayetaka kuolewa naye au kuoa atahadharishwe, sio kutangaza mitaani, lakini tahadharisheni. Kwa hiyo mtu akadhambi kamoja kama hivyo amekuwa leo, alafu isiwe ndio aibu kubwa na nini na kutangaziana. Hapa ndipo kunakuwa na tofauti ya watu wawili.
Kwa hiyo namtangazia yule ambaye ana madhambi ya kila siku, ndo namtahadharisha.
Na wewe mwenye kutangaza pia uende uwe na ushahidi 100% kamilifu. Sawa?
Ndiyo.
Shukran.
Alafu shekhe, umri wa binti kuolewa ni pale akishabale anaruhusiwa kuolewa.
Kama hajabalighi hawezi kuolewa. Anaweza akafunga ndoa lakini hawezi kuingiliwa kama mwanamume anataka kitendo cha ndoa hadi aeneze yani umri wa kukutana na mume, lakini ndoa inaweza ikafungwa.
Oh. Niko na jirani yangu hapa anamwitaga Mtume Muhammad salama kuwa ni pedofili.
Heri inshallah. Naam.
Naam, shukran.
Mwingine ndio kidogo watu tugawane time kama yupo Motorola, ulikuwa unataka kuuliza? Haya, tunaomba dua. Naamini tumefahamu na insha Allah tufahamishane hadi Jumatatu ijayo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ati anfusana taqwaha anta khairu man zakkaha zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma, tunakuomba utustiri duniani na akhera. Allahumma, tujalie imani ya kujistiri sisi na kusitiriana. Allahumma, tunakuomba matendo mema ya kuwasitiri wanadamu waja wako, na wewe tusitiri akhera ya rabbal alamina. Mwenye kuwa na nia njema mzidishie nia njema, mwenye kuwa na matendo mema mzidishie matendo mema, na yule aliyekuwa na maovu ya Rabbi mjalie imani na sababu za kuachana na maovu. Tunakuomba Rabbul Alamina utusomeshe ilmu zenye manufaa, utusomeshe Rabbi kila lililokuwa la kheri, na tusifi wajinga ya Rabbul Alamina. Tunakuomba tupe mwisho mwema ya Arhamar Rahimina, tukutanishe na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake na wacha Mungu, utuachie utajo mwema duniani ya Rabbul Alamina. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.